Mama Samia, Dr. Mwinyi,
Mitano tena.
UWT anza kusema 2025 mgombea ni Dr. Samia kupitia ziara yetu ya kwanza mkoani Mwanza Ukerewe tarehe 27 mwezi wa kwanza 2023 na hatimaye kwenye mikoa zaidi ya 19 wilaya 98 na 1058 mikutano 1600 ambapo tuliwasilisha ujumbe wetu mahususi na kwamba wanawake wa Tanzania hususan wanachama wa UWT tutasimama na kumdhamini Dr. Samia Suluhu Hassan tu mchakato wa uchaguzi ndani ya CCM na si vinginevyo. Msimamo wetu huu haukuwa kwa sababu yeye ni mwanamke, la hasha, ni kwa kuwa tuliona kazi kubwa na nzuri aliyoifanya kwa kipindi kifupi ndani ya miaka 4, sambamba na msimamo wetu kwa UWT kwa upande wa Zanzibar kwamba UWT tunamuunga mkono Dr. Hussein Mwinyi ambao tulikuwa tunaueleza kwenye ziara yetu ya mikoa na wilaya zote za Zanzibar na kwenye makongamano ya kuwapongeza viongozi wetu hawa. Tunamshukuru Mungu, nia njema hailogwi. Tulianzisha ajenda hii ikaungwa mkono na mamia kwa mamia kundi mbalimbali hapa nchini, wanawake, vijana, jumuiya za vyuo vikuu na hatimaye kuwasilishwa kwa ufasaha na wakili msomi mwanangu Ng'wasi Kamani, mbunge wa kundi la vijana, mkutano mkuu maalum wa CCM tarehe 19 mwezi wa kwanza 2025. Ndugu mgeni rasmi, viongozi na wanachama wa CCM, kupitia mkutano mkuu maalum wa CCM tuliweza kuwachagua wagombea wetu wa urais pande zote mbili za muungano. Kwa upande wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkutano ulimchagua Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa urais kwa kura 1924, kura zote ndio. Pia thibitisha kwa kura zote Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi kuwa mgombea wa urais baada ya kuchaguliwa na Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, na pia ilimthibitisha Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi kuwa mgombea mwenza na makamu wa rais. Ndugu mgeni rasmi, wanawake wa Tanzania tunawashukuru wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa kwa mara ya kwanza kumchagua mwanamke ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea kwenye nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakika historia imeandikwa katika nchi yetu. Viongozi hawa wamechaguliwa kwa mujibu wa katiba yetu ya CCM ya mwaka 1977 toleo la 2022 vifungu vya 101, 102, 103. Tunapatwa na mshangao kuona kwamba kuna watu wanajadili kwamba CCM haikuchagua mgombea wake kwa mujibu wa taratibu za CCM zilizowekwa. Nataka kusema kuwa mgombea wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amechaguliwa kwa mujibu wa taratibu zote. Vikao vyote vya kikatiba vilifanyika. Sisi katiba yake, kanuni zake za uchaguzi, hakuna kifungu ambacho kimeweka muda maalum wa kumpata mgombea urais. Na kwa historia za miaka hivi karibuni, 2005 CCM ilipata mgombea wake wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 4 mwezi wa 5 2005. Mwaka 2015 CCM ilimpata mgombea wake wa urais tarehe 12 mwezi wa 7 2015. Kwa mujibu wa kanuni na mila zetu, CCM rais aliye madarakani anastahili kupatiwa kipindi cha pili. Utaratibu huu umeleta utulivu mkubwa ndani ya chama chetu, hivyo tuna hakika wa ushindi wa kishindo. Yaani ndani ya CCM tuna utaratibu za marais waliopo madarakani kipindi kimoja kupewa nafasi ya kipindi cha pili, na hao waliopo madarakani awamu ya kwanza wametekeleza kwa spidi ya ajabu. Makundi mbalimbali wanasema wanastahili kupewa mitano tena, hawana mbadala. Kisha eti tusubiri mwezi wa 7 wakati wa fursa ya mkutano mkuu maalum imejitokeza tena mwaka huo wa uchaguzi. Hebu wapinzani watuache. CCM oye! Hivyo tunawaomba wanaohoji utaratibu uliotumika, hasa wale upande wa upinzani, waendelee na utaratibu ndani ya vyama vyao wa kupata wagombea wao. CCM imeshawatangulia, imewaacha mbali. Pilipili usiyoila inakuwashia nini? Uamuzi wa mkutano mkuu sisi wanawake tumeupokea kwa furaha na tunampongeza sana mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Dr. Mwinyi na uchaguzi uendelee. CCM oye!